Hapo pia nadanganya? Hili ni la uongo?
Lakini mume wangu, sio kosa langu.
Kosa la nani?
Kumbuka ndio kwa ni mtoto. Mimi ningefanya nini? Ningefanyaje mimi?
Mbona maji baridi namna hii?
Gesi imeisha.
What? Hapa kwa Mr. Mbata gesi ishe.
Nilisahau kuambia kama ibaki kidogo.
Yeah.
Za kazi mume.
Za kazini tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kazi fresh. Hatima yake tumerudi. Ila mke wangu, yaani kuna kitu nilipenda sana kuongea na wewe leo.
Sawa.
Naomba nikuulize swali kama utajali.
Sawa.
Hivi unakumbuka ndoa yetu ina miaka mingapi sasa?
Huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Vizuri sana. Sasa mimi ngoja nikuelekeze kitu kidogo. Mwanamume anapomfuata mwanamke kumtongoza au kumshawishi ili mwanamke atoke kule alikotoka ili awe kwenye mawazo ya mwanamume, ndio maana ya kutongoza. Huwa mwanamume anamtamani mwanamke yule kwa 60%. Lakini wanapokuwa wameishi ndani ya nyumba kama mke na mume, hatimaye wakapata mtoto, basi mwanamume yule anampenda huyo mwanamke kwa 100%. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba upendo wangu kwako bado haujafika 100%. Bado kwenye 60%. Na ili uweze kukamilika 100% ninahitaji mtoto. Hebu angalia mwaka wa 4 sasa. Hauja hivi sijaona ukitema mate, sijaona ukijisikia kichefuchefu, ukila we mawe mawe, ukitapika ukiona daga, sijawahi kuona hicho kitu hata siku moja. Kinaniumiza moyo, kinaniumiza moyo.
Lakini mume wangu, wewe kwa nini unaniambia maneno kama hayo mimi?
Ha? Naweza kukwambia hayo kwa sababu sasa sioni. Eh? Hebu wewe angalia. Ukitoka mitaani huko, maana umekuwa mama shughuli sasa. Eh? Usikie leo wapi kuna pigwa kiduku, leo wapi kuna sherehe, kazi kupaka mapiko tu. Na yule mke wa mdogo wangu kule nani yule. Nyinyi ni mapiko tu, kujichola mapiko ona kwenye mikono. Eh?
Ila mume wangu, kumbuka wewe ndio mwenye matatizo. Kila nikikwambia twende basi hata hospitali tukapata ushauri, hata kwa waganga hutaki kwenda mahali popote. Mimi ningefanya nini?
Are you crazy? Una akili timamu wewe? Sisi katika familia yetu hatujalelewa kwenye mambo ya ushirikina. Uelewe wazi hilo.
Sio shirikina.
Alafu ngoja nikueleze, mimi niende kwa daktari nikapime nini?
Tunapima afya.
Watch me. Hebu niangalie. Wewe ukiniangalia hivi kweli from top up to down, pana tatizo wapi hapa? Eh? Sisi kwetu tumezaliwa sio chini ya 10 mama. Hakuna tasa. Hayupo. Yaani familia nzima inashangaa nyumba hii. Mama kila siku ana disturb me, anataka mtoto, anataka mjukuu wa kumsumbua sumbua. Wewe sijui mimba ulimaliza shule huko zote.
Kwa mume wangu, wewe ndio kuniambia maneno kama hayo mimi.
Nimwambie nani? Nimwambie nani? Wewe dada ndani ya nyumba. Wewe mke wangu bwana.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikueleze wazi. Serious. Sio kwamba nimekuja kukutoa kwa babako na mamako kwa ajili ya kuja kuwasaidia kukufuga wewe. No. Elewa kwamba nimeleta hapa kama mke ndani ya nyumba. Umesikia? Wewe kila kitu unamaliza ndani ya nyumba tu hapa. Choo ujaze wewe, viroba vya sembe kula wewe unamaliza. Eh? Alafu leo nakueleza swala la mtoto mume wangu. Wewe mama we. Karibu.
Ah, mwanangu.
Oh. Karibu mwangu.
Ah, asante.
Dada yako hapa na changamsha changamsha kidogo ku.
Mume wangu nakuja.
Okay. Mtamihangaiko.
Ah, narudi bwana.
Unapiga viwanja bwa shemeji, saizi saa ngapi mzee?
Ah, mnasaidia tena, nilikuwa na mpira hapo, nilikuwa na cheki cheki mpira nini.
Hivi haya matatizo yataisha lini? Na ni nani mwenye matatizo kati yangu mimi na mume wangu? Na kama yeye hana matatizo, mbona anakuwa mzito kufuata ushauri wangu kwenda kwa wataalamu? Ila mwenye shida ni mimi, inatakiwa nitengeneze ndoa yangu. Nisipokuwa makini nitaachika. Nitarudi nyumbani kuungana na dada zangu ambao hawajabahatika kuolewa. Kweli nimkose Mbata, mwanaume mwenye kila kitu? Ngoja nifanye jambo.
Kaka, mimi nina shida, naomba unisaidie.
Naam mdogo. Shida gani hiyo tena mdogo wangu?
Yaani kaka, kuna tatizo katika familia yetu kama unavyoona tunavyoishi. Mume wangu anasumbua sana kuhusu mtoto. Na mume wangu hataki kabisa kwenda kwa mshauri yoyote, hataki kwenda hospitali. Tungepata hata ushauri lakini hataki. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongee na yule rafiki yako kama kuna mahali popote anapopajua, munipeleke.
Tukikupeleka ikagundulika ndio una matatizo, inakuwaje?
Mimi nipo tayari kusikia chochote kitakachoendelea. Lakini mimi nilikuwa nataka nijue kama mimi ndio mwenye matatizo au yeye. Mimi shida yangu nijue tu kaka.
Sawa, takupeleka. Ila mdogo wangu, nataka nikusihi jambo moja. Kama umechagua maisha haya kuolewa kweli, kuishi kwenye ndoa na mume wako, basi tulia. Tamaa tamaa sijui nini acha. Maana kama ni pesa, mume wako ana pesa, kuna magombano nini, hayo ni harakati tu katika maisha ya kindoa unapitia. Kwa kama umechagua maisha haya, basi nakuomba mpende sana huyo uliompenda. Isitoshe ana hela, ana kila kile kinachohitajika kwa mwanamke, basi mpende huyu huyu. Na isitoshe hata mimi kule ninakosoma nafemea saa nyingine ada nini ananiongezea. Sijui umenielewa? Vumilia kwa kila jambo, ng'ang'ania. Ndio ulipochagua hapo, basi ng'ang'ania. Tamaa sizitaki wala sitaki kusikia sikia kesi kesi. Mimi mwenyewe hivi karibuni naondoka. Na hata ili jambo lilo nielezea inabidi ufanye haraka kabla sijaondoka tulifanikishe. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi dadangu, haina shida.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.